Naitwa Kimenyi, chairman wa Ngirisi Bonda Bonda hapa Isiolo. Leo ni siku ambayo ilikuwa ya maandamano ya vijana JC, lakini kwa kwamba Isiolo maandamano haijatokea, ni vile ilikuwa itokee asubuhi, vijana kidogo, askari nao wakatokea, lakini ukatulia. Sasa kwa sasa ukiangalia watu wako tu kuangalia vile maneno inaendelea, juu hatujui sasa maandamano itakuwa sana ama haitakuwa, na bado tunaona masaa yanaenda, lakini watu wanakaa, biashara ni kidogo kidogo, unapata mtu mmoja unapeleka, unakuja unakaa. Kama mimi hapa nimekaa masaa 3 sijapata mtu. Sasa hata customer wale tunangojeanga ndio tubebe, hakuna, watu wamekaa nyumbani hawajatoka sababu ya kuhofia maandamano. So siku ya leo Isiolo iko namna hiyo, hakuna biashara sana, maana watu wote wamebaki nyumbani. Ukiangalia kwa soko hakuna watu, ni kidogo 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 kidogo, na ni wale wametoka tu kuja ndio at least waone vile siku itakuwa. So leo maandamano haikutokea Isiolo, ni kidogo kidogo, na kasi naye hakuna vile ilikuwa, kasi ni kidogo kabisa. Siku ya ambao juzi ilikuwa maandamano, kwanza hiyo afadhali hata leo. Juu siku ya maandamano watu walifunga wakaenda, hakuna biashara. Sisi tulikaa kufukuzwa, wale walikuwa maandamano na wale hawakuwa maandamano, ikakuwa sasa ni kukimbia. Hasa mimi nilienda nikaweka bike yangu hata nikaenda kabisa, juu sasa hakuna biashara, so afadhali hata leo kuliko siku hiyo ingine. Lakini ningetaka kusema ya kwamba maandamano, hawa vijana wanasema maandamano na waunga mkono tu, juu naunga vijana Gen Z mkono wafanye maandamano, lakini tunaunga maandamano ya amani.
Ni Secretary General wa Isiolo Somali Council of Elders, Idla Hassan. Yangu ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu, na baada ya shukrani vile vile nashukuru rais wetu wa nchi, na tunashukuru kwa sababu mambo imetulia, na ni kweli ni kiongozi ambaye amesikiza na amesikia kilio ya wananchi wake, na sisi wote ambaye tuko pembeni ya Kenya tulikuwa tunasikiza vizuri na imetufurahisha, tumefurahi sana. Mbeleni alikuwa tunaona ya kwamba mwelekeo haikuwa mzuri, na leo tunaona hapa Isiolo mambo imetulia vizuri, utulivu ya nchi mpaka ichungwe, utulivu ya nchi mpaka uchungwe.
The president has accepted that there was an issue, there was a disconnect, and the president has done the right thing. And I think it's only fair that we call off the protest so that we don't have further loss of lives and destruction of property. It's an appeal that I've made as a father, as a parent, to our young children. We love you, we respect you. Please, I beseech you as your father, now that the president has given in and accepted to go with the wishes of the Kenyan people, please, my sons and daughters, I plead with you to save lives, to save bloodshed, to save loss of property and lives. My sons, my daughters, please make an announcement this evening and call off the protest. And then we can begin the process of truthful engagement with the Kenyan people. We can begin an honest conversation on how to work on our country.